Tukiwa njiani kuelekea Muhimbili ambako vijana wengi wa Kitanzania wanazungumzia kuhusiana na Muhimbili. Bana, Muhimbili imekuwa ni sehemu ambayo imekuwa na vivutio vingi sana kutoka nchi ya Sudani, na kila mmoja amekuwa akitania kwenye mitandao ya kijamii kufuatia hilo tukio la ujio wa madaktari kutoka Sudani. Lakini sisi leo tulikuwa tunaangazia kuhusiana na ishu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwanadada mjasiriamali ambaye amekuwa na mafuta yake na pia anajihusisha na biashara za urembo na vitu vingine kama hivyo, ambaye ni mzazi mwenzake kabisa na Aslay. Bwana Tessy Chocolate amekuwa ametrendi sana kwa siku hizi hapa mbili mfululizo kufuatia video ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu huwa wanaziita connection na vitu vingine kama hivyo, lakini sisi tumejaribu kuiangalia na kuangalia jinsi gani ambavyo Watanzania wamekuwa wakipenda vitu fulani vya upuuzi ambavyo ndio vimekuwa vina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mtego aliowategea huyu dada, na imani kabisa si yeye yule ambaye anaonekana kuna kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakishare nacho kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi, naona kabisa wazi kwamba ilikuwa ni mchongo wa kupeleka brandi yake ya Momo mjini, na kama ni hivyo atakuwa amefanikiwa kwa 99%. Haijalishi kwamba atakuwa yeye ameathirika kwa kiwango gani kisaikolojia, lakini biashara yake yeye itakuwa imeenda mbele. Kama vile unaangalia mwanzo kabisa, unaona Momo sijui nini na vitu kama hivyo, yani kuna hicho kivideo kama umebahatika ukiona na vitu kama hivyo, japo sio kizuri sana kwenye jamii zetu, lakini kuna tangazo pale limeanza mwanzo. Na sisi kubwa zaidi ambalo tumeweza kulifuatilia na kulingamua mule ni tangazo, sio kitu kingine. Hivyo vitu vingine mnajua nyie wabongo na michongo yenu, lakini sisi tu kwa sababu Thejinnaz platform ni platform ambayo inajihusisha na mambo ya kimasoko na matangazo. Tunaangalia ile triki ambayo yameitumia. Kiukweli Watanzania wengi sana kupitia ujinga kama ule pale unaweza ukawaingizia kitu. Sasa kama ameamua kutuingizia biashara yake kwa njia ile pale ya vipodozi na vitu vingine kama hivyo, anaweza akawa amefanikiwa kwa 90%. Au wewe unaulionaje? Mimi kwangu na imani kabisa atakuwa amefanikiwa kuitembeza Momo kwa asilimia kubwa sana. Wewe unalichukuliaje hilo? Nataka kuona komenti yako hapa chini, uniambie, je, atakuwa amefanikiwa au amepuyanga zaidi kwenye kile kitu ambacho anakuwa amekifanya hapo? Kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza akakosea kuposti sasa hivi kitu. Umakini ni mkubwa sana. Kama ni kitu ambacho kinaweza kikakupelekea wewe kuvunja heshima yako, huwezi ukaenda ukakiposti tu kizembe kwenye mitandao ya kijamii. Aidha uwe umelewa au uwe hauko sawa kabisa. Lakini siku hizi watu wameanza kuwa makini, kwa sababu vitu vinavyokuwa vinaachwa kwenye mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo vitaendelea kuishi milele na milele. Hicho nakwambia, kuwa makini sana unapotumia mitandao ya kijamii. Lakini kwa issue nzima ambayo nataka hapa kuiona, nimekushushia hapa kwenye business battle. Kitu kikubwa nachotaka kuona kwamba Tessy Chocolate kwa kitu ambacho amekifanya, hususan tukiongelea issue nzima ya biashara, kwa sababu hapa tupo kwenye business battle. Ni issue gani ambayo unaona hapo atakuwa amefanikiwa au atakuwa amepuyanga? Hebu nipe comment yako hapo chini mdau wangu, then mimi nitakuja kuisoma. Usio bana, mimi naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Usahau kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube. Ukisha subscribe, wewe niambie usafiri wa kwenda Muhimbili nitakupatia bure kabisa bana. Lakini leo kule chemba ya michongo nilitaka pia nikwambie kitu kimoja, kwamba niko na dada yangu ambaye anajihusisha na uuzaji wa mashine za EFD pamoja na rola zake. Bana, ukihitaji issue ya EFD mashine, wewe niambie tu, hata mimi niweze kukufikisha kwake direct kabisa, uweze kukutana naye na kujipatia huduma ya hizo mashine. Lakini pia unaweza ukatembelea akaunti yake ya Instagram, uweze kuwa mmoja ya watu ambao wananufaika kujua elimu dhidi ya kodi Na vitu vingine, kwa sababu hapa juzi kati imepitika ishu fulani ambayo imegundulika kwamba watu wengi wanafanya biashara lakini hawana elimu ya kodi. Hiyo elimu ya kodi unaweza ukaipata wapi? Ni kutembelea tu akaunti ya Aileen ambayo imeandikwa Aileen TRA Mashine, au unaweza ukamcheki tu kupitia namba yake ya simu ambayo ni 0712 12 57 50. Ukicheza nayo hiyo namba unaweza ukajipatia huduma anazozitoa Aileen TRA Mashine. Bana, chao mpaka wakati mwingine tena. Yeah.